You don't trust me, babe.
I do trust you. Like, si unajua nakutrust kabisa. But unajua nao si ati sikutrust, just know that nakutrust kabisa.
Okay. Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again back to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment, and also remember to share. So, guys, we are heading to 200K subscribers. So, fanya ile kitu, subscribe hapo, piga like hapo hivyo, alafu pia achilia comment. So, guys, mkiangalia hapa hivi, I'm here with a familiar person. I know mshaimuona mahali na kama hujaimuona mahali, I'm sure utamwona mahali. So, niko hapa hivi na Roba. So I think we watched an episode ambayo tulifanyanga na Roba akasaidika kila kitu kikakuwa sawa. So tumerudi hapa. The reason ambayo tumerudi hapa ni kwamba after that kufanyika alipata mpenzi. Huyo mpenzi atatuambia alikuwa wapi. So today is the time ambayo anarudi. So tumekuja hapa kumlaki. So Roba kaniambia anataka tu akague simu yake, aangalie, ajue ako vipi so that akikuja akianza another chapter of the life so that ajue ni aina gani na ako vipi. So guys, stay tuned, msitoke na remember to subscribe, like this video na pia mshare. Roba, mambo vipi?
Niko salama, umekuaje?
Uko fresh?
Niko fiti.
Imekuwa masiku mazi.
Siku mingi sana.
Naona hapo umebeba bonge la maua.
Manzi leo ni ile siku.
Ehe.
Manzi nimekuwa nikiumia for long na sasa mama leo ndio anakuja na land leo.
Ehe. I'm hoping today haitakuwa kama ile nyingine.
Itakuwa poa.
Leo ni kupata mtu tumpata kwa clean. I'm hoping so. Alafu fanye nini? Kila mtu anafanya vitu vyake, si ndio?
Lakini ni kweli kabisa.
But the life imekuwa aje since that time?
Kutoka hiyo time at least life imeanza kuwa imeimprove. Niko better. Na at least this time huyu nilimwambia niko na disability. Unajua mwingine sikuwa nimemwambia. So at least
Yeah. Ulikuwa nampiga surprise au nini?
we are mentally prepared. Niko ndiye anajua kila kitu.
Anajua. Na of course aliona maybe from that video akaona chenye happened because uniambia ama unaweza ambia fans what happened by the way.
By the huyo dem manze ni venye aliona, by the way tulianza kutoka asikie ule dem mwingine alinibeba vibaya.
Hadi ikafikia mkakuja kuwa pamoja.
Tulianza kujuliana hapo online kwa TikTok sana sana. Tukaanza kuongea na akanieleza nisistuke mambo ya disability juu ame work. In fact kwenye alikuwa na work huko Qatar alikuwa anasaidia mtu ako na disability, so disability si big deal kwake.
Yeah.
So at least ikanipea psych na leo at least sistuki sana kama last time.
But then most of the ladies ambao wana kule Gulf wanakuanga na roho safi by the way. Na I know hata kwa heartbreak, that's what I expect.
Mimi ndo naamini hivyo pia.
And I'm wishing you all the best.
Thank you.
Na hamjaipatana sio?
Hatujaipatana, it's our first time. That's why nimejilaki hapa, nimejiami hapa na kamaua. At least nione the love of my life.
So Roba, najua itakuwa heartbreaking for some people because kuna watu wengi walikuwa wanakuja wanasema, "Hey, Roba, Roba, ni connect na Roba, ni connect na Roba," eh?
Nimepatana wengi sana, but now at least nimepata personality yake ni different.
So msichukie Roba because of that ama vipi? Si ndio?
Wasinichukie.
Kuna watu wanaweza sema, "Eh, sasa Roba nilikuwa napenda Roba na amepata mtu sasa, ah," naelewa?
Ni ukweli.
Eh.
So mi siko ubaya, ni venye nimekuwa pia jua life ya mtu disability lazima uangalie mtu mnasaidiana.
Very true.
So yeah, at least for hiyo time tumekuwa tukibonga, tumekuwa tukisaidiana hapa na pale. Na najua tutazidi kusaidiana sa kabisa.
So me I can ask. Unajua kuna zile vitu zingine hata kama tumekuja hapa hivi, there are some questions maybe naweza penda ku ask, si ndio?
Uliza.
Maybe kuna hiyo time mmekuwa mkichat mkiongeongea, maybe kumekuwa na maybe some challenges ama kitu kingine.
Kumekuwa na challenges juu unapata saa zingine unajua huko hivyo wanakuanga busy sana, but tumekuwa na ile kuelewana na kusikizana, na at least nikimwambia maybe nafanya kitu fulani, kama naenda kusupport mtu fulani, ananiambia ana come through kunisupport. So nimeona at least tunaweza kuelewana, so I hope she's my rib. I believe so.
Okay, so kuna kitu kingine uliniambia kwamba just in case, uliweka tu hivyo just in case iende through tupate ako sawa, ako loyal kwako, you are planning kufungua a family channel.
Hiyo ndio kitu nataka kuanzisha.
Imekuwa matamanio yako, sio?
Ndio at least watu waache kuona mtu kwa disability wadhani hawezi kuwa na family, tukuage na happy life pamoja na yeye.
Yeah. Yes.
So hiyo ndo the main aim. Akikuja tu manze mambo ikuwe fit na naomba ikuwe hivyo, tunaanza family channel.
Si ndio?
Yes.
So guys, aki just kaa hapo, msitoke tafadhali. Na msidisappoint Roba. Roba amesema kwamba this lady akija apate ako loyal na ako sawa kabisa, she's going to open a YouTube channel. Amekuwa akiniambia for long, akiniambia Levyne, Nataka kufungua YouTube channel, maybe you collaborate with you, tukipata tunafanya pranks na yeye akikuja tutafanya pranks nini nini nini. Na mimi nikamwambia siwezi mdisappoint because he's a great friend, tumetoka mbali na hapa tumefikia hapa ni Mungu. So what we are going to do, because naona watu wanaendelea kuwasili, camera person unaweza mulika pale, unaweza ona kuna watu wanasubiriwa subiriwa pale, wengine wamewasili kule kwingine, na pia sisi tuko hapa hivi tunamsubiri because this is the time inakaribia muda na wadia ambao alituambia alikuwa anafaa kufika. So sisi tunataka tumsubiri, tumgoje, tuweze kumchukua.
Niko nervous.
Eh?
Niko nervous sana. Sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, but na hope for the best.
Eh? Eh. Eh. Sasa najua natetemeka hapa ndani, nasikia hapa, najua hapa kwa maini hapa.
Niko nervous. Naangalia huku nione mtu anakaa yeye juu sijai meet, at least ni meet kwa uso.
Eh. Eh.
Niko nervous but na believe itakuwa sawa.
So unajua watu wanasemanga kwamba usiamshe kidonda kile ambacho kilifanyika. Sijui anawekanga tamu aje vipi. Eh?
Naelewa.
That relationship ya past ilikuwa ya Lynn, si ndio? Ilikuwa affect. Anyway.
Ilini affect sana manze, ilifanya hata nione like ilikuwa nimeanza kuona hata lady si wa maana, nikaanza kuona ni kama si hakuna mtu anaweza nipenda tena. So nilikuwa nimekuwa disappointed, but again kuna huyo amekuja ameanza kunipatia hiyo morale.
Yeah.
Sasa hope atakuja afeel hiyo gap yenye nilikuwa niko nayo kwa heart.
So because watu wengi walikuja wakauliza, Roba anaendelea aje, Roba ako vipi?
Mimi niko salama.
Mimi nikawaeleza Roba, so unaona Roba ako fresh hapa, ako poa.
Niko salama.
Na what I'm expecting today ni kwamba kila kitu kiende poa.
Kabisa.
Because amepitia through a lot. Last time uliona vile kuliendanga na hakukwenda vizuri. So I'm hoping today kutaenda vizuri so that kila kitu ikuwe poa because matamanio yake ambayo alikuwa nayo yaweze kutimia. So tuko hapa hivi na pin kwanza channel yako hapo chini for now, hata kwanza hatujampata. So kutoka kwa hii video hapo kwa first comment fika kwa Roba, subscribe channel yake na tuweze kumpush. So unajiita aje by the way?
Robsy TV pale YouTube, Robsy TV.
Robsy TV. Anaitwa aje?
Yaani naitwa, acha akikuja ndo waambie ikuwe surprise. At least ndio hata wao wasikie ile jina nitampa. Nataka kumpea special name.
So mimi kitu naweza kunini, naweza kupea an advice. Kama ni Robsy, umesema ni Robsy, si ndio?
Robsy.
Waende andike Robsy and her family.
Anha. Ah, oh, nice.
Sawa?
Hata akikuja hapa kila kitu kisha confirm iko sawa, tunatoa jina tu hapa hapa.
Si ndio? Mna change andika Robsy and her family.
Hapo. Family.
Sawa?
Kabisa.
So that sasa video iko hapo ya kwanza na kila kitu ama vipi?
Ya kwanza. Yenyewe ni ukweli.
And the other thing before tutoke hapa, tukipata ko poa kabisa, introduction video tunaifanyia hapa.
Kabisa.
Sawa?
Tunaifanyia tu hapa hapa.
Tunaifanyia hapa introduction video, mkiintroduce, mkiambia fans wafanye nini?
Channel.
Wa subscribe, wa like video na wa nini.
Wa subscribe kwa channel.
Bro, me I know you'll go far na I know kwamba God yupo na atapush kila kitu.
Ni kweli.
Yale matamanio ambayo ulikuwa nayo yataenda poa, and I'm hoping kwamba the lady mwenye anakuja atakuwa mtrue venye alikwambia.
Atakuwa tu poa. Kabisa.
Hope sikumwambia tunakuja hapa kufanya loyalty test.
Ah, siwezi mwambia, siwezi mwambia. Najua pia hata mimi nataka kukula, sitaki kujipunish.
Si ndio?
So hata yeye ajui. So wacha tuone itakuwaje.
Ni vizuri kuwa surprise. So ulimwambia unakuja kumpika hapa.
Nilimwambia nitakuja but hajui kuna anybody else anakuja. So nikasema nikuje na tumaua at least. Aone a gentleman.
Camera person, kuja karibu one venye maua inakaa fiti.
Maua yenyewe.
Angalia maua inakaa fiti. Eh? So this means like unampenda sana because kama maua kama umebeba bonge la maua hivi,
Nampenda huyo dem. Manze, hata unaona hata kuibeba sitaki kujua, hata kama niko na wheelchair nang'ang'ana nayo bora ifike.
Unapambana nayo, si ndio?
Lazima ifike.
Yeah. So guys, just stay tuned, msitoke. Na I know kwamba kile kitu kitakuwa poa. So I think you watched the previous episode, nishamalizana nayo. Sasa nimeingia another episode and I wish hapa hii tuimalizie tu hapa hivi kwa airport tupate kwa salama na kila kitu kitakuwa poa. Lakini just in case mambo isipokuwa vizuri nitafuatilia, but I'm hoping for the best because sijaifanya, this is the first time narudia a loyalty test. Tulifanya ya kwanza ikafail. Tuko hapa hivi ya pili. This is the first time sijaona mtu mwingine akifanya. So I'm here pia kufanya nini? Kurudia hii ya Roba kwa mtu ambaye amempata, tujue like yani mtu ama vipi. Roba, huyu maybe akikuvunja roho, usige.
Hiyo akinivunja roho manze. Sijui nirudi ushago. Sijui.
US ulisema urudi.
Huko sitaki kurudi tena.
Eh.
Huko acha kwanza ning'ang'ane naye huku. Huko maybe in the near future.
Eh.
But yeye akikuja kuempoa tunaweza rudi naye tujaze green card sasa tuanze life.
But Kenya pia ni kuzuri, huko pia ni pazuri, but kitu cha muhimu nakumbuka wapi?
Ni kuzuri.
Nyumbani.
Nyumbani.
Si ndio? East west, home is always the best, si ndio?
Home is
So wacha tumsubiri. So guys, stay tuned, tusipoteze muda. This is the time. Na naona tunaendelea ku arrive pale. So tunamsubiri hapa hivi. So msitoke hapa hivi. Stay tuned for the next episode ambayo inakuja saa hii kwa muda mchache. So msitoke. Meanwhile guys, aki nawaomba. Uko subscribers wangapi saa hii?
I think 140 something. One.
Guys, 140 something. What if hii episode ikiishia hapa, hii first episode tukiwa tushaigonga 1K. Then tukiwatch ya pili tukipata ako loyal tumgonge 10K.
Itakuwa
So let's do this challenge guys. Mazee msifail Roba hapa hivi, and I know mi fans wangu nawaaminia.
kabisa.
Hawezi kufail.
Ni kweli.
Sawa.
Yeah.
So guys, stay tuned. Tusipoteze muda hapa. Remember to subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, stay tuned. Yeah, so guys, tumeona kwamba ameweza kufika. Umesema ni yule huko, umesema umemspot kabisa.
Yeah, manze nimeona hapa na ile ni maroon dress.
Eh. Ala. Anatuona kweli?
Hai, sijui kama anatuona.
Director, unaweza msignal akuje na huko? Sidhani kama anatuona. Sidhani kama anatuona jamani. Eh, kuja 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 kuja. Eh, Roba.
Boy.
Unatetemeka mazee. Relax bro, tulia, tulia.
Natetemeka bana, eh. Niko nervous man.
Roba tulia. Acha tumngoje tuna hapa. Yule.